Yes.
Wanapokutana na mimi leo wanadharau uchawi wao. Haleluya!
Amen.
Neema inapita uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapokuroka ya kwamba utaenda shule, Bwana analipua kwengine. Haleluya!
Hallelujah.
Bwana analipua kwengine. Kuanzia leo, popote ambapo walikufunga, tunaomba Bwana alipue kwengine kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunaomba Bwana alipue kwengine. Hiyo heshima ambayo Bwana alikuwa amenena juu yako, hakuna mtu atakuja kuondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tumelindwa, tumelindwa.
Amen. Yule ambaye anauliza kitabu ni Isaya 42 mlango wake wa 6.
Msomee tena.
Mimi ni Bwana, nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
Amina.
Isaya 42 mlango wa 6.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Ama sijaona mtu ambaye ako tayari ya kwamba yeye ni nuru.
Hallelujah.
Sijaona.
Amen.
Haleluya.
Amen. Asante Sofia.
Mbarikiwe sana. Sofia, ubarikiwe sana kwa kutype.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema nitakushika mkono na nitakulinda na nitafanya uwe agano.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuanzia leo Bwana akushike mkono.
Akushike mkono.
Kuanzia leo usiukue agano. Kuanzia leo usiukue nuru kwa familia yenu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Siukue nuru.
Kwa jina la Yesu.
Bwana akushike mkono.
Yes.
Kwa sababu Bwana anasema nitakushika mkono nami nitakulinda.
Hallelujah. Aha.
Utakuwa na wasiwasi aje na Bwana amekulinda.
Yes.
Kuanzia leo wacha hao wachawi wakaone kweli umelindwa na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ujue wasiwasi pia huwa inaharibu.
Hallelujah. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro alipoona Yesu anatembea juu ya maji, haleluya, akasema Bwana, kama ni wewe niite nitembee juu ya maji.
Amen. Yes.
Bwana akamwamuru Petro akaanza kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro kutembea juu ya maji akafikiria kama mwanadamu, haleluya.
Amen.
Mawazo ikamkujia kama mwanadamu, akajisahau ule utukufu na ile neema ambayo Yesu ako nayo.
Yes. Mm-hmm.
Wasiwasi ilipokuja, Petro akaanza kuzama.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe, kitu ambacho kinaweza fanya wakanga wa kukamate ni wasiwasi, kwa sababu Bwana amekuagiza, yeye amekuita katika haki na amekushika mkono na atakulinda.
Hallelujah.
Haleluya. Na atafanya uwe agano.
Amen.
Ni nini itazuia? Ni nini itazuia wewe kuwa agano? Ni wasiwasi yako.
Yes. Wasiwasi.
Kuanzia leo situone tu watu ambao wanasema kuanzia leo ninakataa wasiwasi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Petro alikuwa anatembea juu ya maji.
Aha.
Aliambia Yesu, kama unaamini kweli, kama utafanya niamini, mimi ni wewe, wewe ni wewe, wewe ni Yesu, niite nitembee juu ya maji.
Aha. Yes. Mm-hmm.
Yesu akamuita. Haleluya.
Amen.
Yesu alipomuita Petro akatembea, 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 akashituka. Pia mimi natembea juu, yaani kushituka.
Ehe.
Pia mimi natembea juu ya maji. Wasiwasi ikamuingia na akaanza kuzama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pia wewe wasiwasi ikuingie uanze kuzama.
Aha.
Usahau agano ambalo Bwana amekupea siku ya leo.
Yes.
Kwa sababu Biblia imetuambia Bwana atatushika mkono. Haleluya.
Amen.
Na atatulinda. Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo Bwana akushike mkono na akulinde.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Na akasema nitakulinda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena akaongezea kwamba utakuwa agano. Haleluya. Na nuru ya mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo my sister, my brother, wewe ni nuru ya mataifa.
Yes.
Wewe ni agano la Bwana. Ni wewe utafanya watu wajue kwamba Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Ni wewe utafanya watu watambue ya kwamba kweli Mungu wako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma ujue Mungu anatumia watu tofauti, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Unaposoma ni Yohana 9, ile ni mstari wa 3, soma hapo Yohana 9. Mungu anatumia watu tofauti. Haleluya. Na watu huwa wanafika mahali wanajisahau.
Mm-hmm.
Sasa unaweza fikiria shida ambazo uko ndani umekosea Mungu, kumbe hujakosea Mungu. Soma mstari kuanzia tu penyewe.
Hata alipokuwa akipita, alimuona na mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Aha.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Ah. Aha. Aha.
Yesu akamjibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 9 kuanzia penyewe.
Yesu alikuwa anatembea, alikuwa na wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Wakakutana na mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu.
Yes.
Wakamuuliza huyu alikosea wapi akazaliwa kipofu?
Mm-hmm.
Ama ni wazazi wake walikosa? Haleluya.
Yes, yes.
Lakini Yesu alijibu akasema huyu mtu hajakosea mahali.
Aha.
Na wazazi wake hawajakosea mahali.
Yes.
Haya yote yamempata kwa ajili ya kazi za Mungu ambazo ziko ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unateseka kwa ajili ya kazi za Mungu ambazo ziko ndani yako.
Amen.
Wewe kumbe ni agano. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kazi za Mungu ziko ndani yako. Wewe ni agano kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Si kuanzia leo ukutane na Yesu kwa jina la Yesu. Kwa sababu Bwana ametuambia wewe ambao unatutazama wewe ni agano.
Hallelujah.
Na Bwana anaenda kukushika mkono na anaenda kukulinda.
Agano. Yes. Aha.
Sasa mimi nalindwa na Yesu kwa jina la Yesu.
Na ulindwe na Yesu kwa jina la Yesu.
Ayayayaya, mimi nalindwa na Mungu kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Anza kulindwa na Mungu na wewe pia kwa jina la Yesu.
Nipate mtu ambaye anasema mimi nalindwa na Mungu.
Unalindwa na Mungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaweza fanya kazi mpaka wachawi. Mtu alikuendea mahali mpaka akaweka agano ya kwamba usifikishe miaka 30. Haleluya.
Yes.
Anaona umefika 40. Ataona tu hiyo dawa yake kumbe haikufanya kazi.
Hallelujah.
Kuanzia leo kama kuna dawa ilikukalia, wacha wakajua ya kwamba haifanyi kazi.
Hallelujah.
Kwa sababu ni Mungu amekulinda.
Mungu amekulinda kwa jina la Yesu.
Tunaongea na watu mahali hapa. Wewe ni agano.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Wewe ni agano.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni nuru ya mataifa.
Yes.
Tunaongea na mtu ambaye ako tayari kuwa nuru ya mataifa. Bwana akasema mimi nitakulinda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema mimi nimekuita kuwa mwenye haki. Haleluya.
Amen.
Na nitakushika mkono, nitakulinda. Na wewe utakuwa agano na utakuwa nuru ya mataifa.
Yes.
Kuanzia leo tunaongea na mtu ambaye ako tayari kuwa nuru ya mataifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tunaongea na mtu ambaye amefika kwa ukuta, amejaribu mambo yake hayaendi.
Yes.
Anaposimama kuomba ndiposa sasa anaanza kulia sana.
Yes.
Anapopeleka mambo yake kwa Mungu anaanza kuteseka sana.
Aha.
Kuanzia leo tunaongea na mtu ambaye amefika kwa ukuta.
Yes.
Tunakwambia wewe ni nuru ya mataifa. Wewe ni agano.
Inuka na kupambane.
Wewe ni nuru ya mataifa. Kuanzia leo inuka tena, kwa sababu umepata ujumbe wako.
Yes. Aha.
Inaweza kuwa walikuhubiria, inaweza kuwa uliombewa, lakini siku yako ilikuwa haijafika, na tena ujumbe wako ulikuwa hujafika.
Aha. Yes. Yes. Aha.
Siku ya leo ujumbe wako umefika.
Aha.
Ninakwambia my sister, my brother, popote ambapo upo, hii ujumbe ni wako, huu ujumbe ni wako, hii message ni yako.
Hallelujah.
Wewe ni nuru ya mataifa. Haleluya.
Kwa jina la Yesu.
Na unalindwa na Bwana, hakuna wasiwasi.
Utalindwa na Mungu. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sinipate tu mtu ambaye anasema sina wasiwasi na ninalindwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, mimi nimejazwa.
Amen.
Nimejazwa kabisa.
Amen.
Nimejazwa kabisa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, mimi nimejaa, sijaona mtu amejaa na huu ujumbe kama mimi.
Hallelujah.
Bwana anasema amekuita kuwa mwenye haki, atakulinda, ha?
Yes.
Atakufanya kuwa agano. Haleluya.
Amen.
Na tena utakuwa nuru ya mataifa.
Yes.
Kuanzia leo kwa haya mambo manne, so uamuke tu nayo yote kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Useme Bwana, leo nimesikia wakitangaza neno lako.
Yes.
Hata usisikie sauti ya ASHTON ama Makenga. Wewe ondoka mahali hapa ukijua Bwana, kuna sehemu walikuwa wanakutangaza ya kwamba ulisema nitakuwa nuru.
Hallelujah. Yes. Aha. Yes.
Wewe ambia Bwana, nimesikia mahali wakitangaza, hata sijui hao wachungaji, lakini nimesikia wakitangaza ya kwamba wewe utanilinda na utanifanya kuwa nuru.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Hatujakuja mahali hapa sisi kujitangaza.
Aha.
Sitaki unijue, sitaki ujue Makenga, lakini jua huyu Yesu, jua huyu Mungu ambaye tunamtangaza siku ya leo.
Yes. Aha. Yes. Kwa jina la Yesu.
Unapoondoka mahali hapa, ninaomba hata ukanisahau, usahau hata hii page, lakini usisahau ujumbe wa siku ya leo ya kwamba Bwana amekuita na atakulinda.
Aha. Yes. Aha. Atakulinda. Aha.
Haleluya.
Amen. Na amekufanya nuru ya taifa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Makenga hata mimi wanisahau. Haleluya.
Amen.
Wasahau ASHTON, wasahau hii page.
Yes. Aha.
Hata tukikuja kesho usikuje, lakini ushike Yesu Bwana Mungu.
Yes.
Kuna mahali walikutangaza.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitoto mahali vilikutangaza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunaongea na watu wa Mungu mahali hapa.
Sisi hatujakuja online kujiuza. Haleluya.
Amen.
Hatujakuja online kutafuta faida.
Aha.
Tumekuja kutangaza huyu Yesu ambaye ukimuita penye huko atashuka vile anashuka mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu hata ukiwa Busia, ukiwa Kakamega, huyu Yesu ambaye tunamtangaza mahali hapa ako mahali pale. Unapomuita atashuka vile anashuka mahali hapa.
Hallelujah.
Ninakuambia hata tusahau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoondoka mahali hapa sahau.
Sahau kwa jina la Yesu.
Lakini usisahau ya kwamba kuna Mungu alikuwa anatangazwa mahali.
Amen.
Kuna ujumbe Bwana alikuwa analeta kwako.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mtu wa Mungu unanipata. Mimi ninaenda level nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mahali ninaenda kama nalindwa na Bwana. Na nimekuwa nuru ya mataifa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao wanaandika, muandike chini siku ya leo. Wale ambao wanaandika, muandike chini siku ya leo. Nitakuja tu tena hapa kuwakumbusha ya kwamba kuna level ambayo Bwana amenipeleka, na naomba anaponipeleka pia wewe akupeleke.
Hallelujah.
Kama ni amani, aachilie kwa familia yako.
Yes.
Kama ni amani, aachilie kwa ndoa yako.
Aha.
Bwana hawezi kuita kuwa mwenye haki na unateseka kwa ndoa yako. Mnacheka asubuhi, jioni mmekasirikiana, hautaki kuangalia mwingine. Haleluya.
Amen.
Wakati mlikuwa bado hamjaoana, mlikuwa mnapendana. Haleluya.
Amen.
Imefika mahali mmeoana, sasa shida zimekuja zimefanya mpaka mwelewane.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani imeisha kwa familia yenu.
Aha.
Bwana akikuita kuwa mwenye haki lazima utakuwa na amani.
Amen.
Leo tunatabiri amani hata kwa kazi zako.
Aha.
Huwezi fanya kazi na umeitwa kuwa haki na Mungu anakulinda na huna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Pata amani kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kazi yako hata kama wanakulipa 200 kwa mwezi, tunatabiri amani.
Aha. Amani kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua amani ni kitu ingine, mtumishi ni kitu ingine mzuri sana.
Amen.
Hata ulipe 5,000 na hiyo kazi unafanya na amani, utabarikiwa tu.
Amen.
Lakini wakulipe 50,000 na hiyo kazi hauna amani, hakuna kitu utafaidi.
Amen.
Tunatabiri amani kwa jina la Yesu.
Pokea amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama tunaongea na watu mahali hapa ya kwamba sisi tumeitwa wenye haki. Haleluya.
Amen.
Na tumeitwa wenye haki. Yaani Bwana aliongea mahali hapa vizuri bwana. Mimi ni Mungu, mimi ndimi Bwana.
Hallelujah.
Nimekuita kuwa mwenye haki.
Yes.
Nitakushika mkono, nitakulinda.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitafanya uwe agano na nuru ya mataifa. Unapokuwa nuru ya mataifa haimaanishi ya kwamba utakuwa tu na amani kwako peke yako.
Aha.
Kuna watu wanakutegemea.
Yes.
My sister, unang'ang'ana, kumbe kuna watu wanakutegemea mahali. Angalia Musa alikuwa anang'ang'ana kuishi kwa Farao, kumbe Waisraeli wanamtegemea mahali. Wewe ni Musa kwa familia yenu. Wewe ni Musa hata kwa hili taifa letu. Haleluya. Wewe ni nuru ya mataifa. Utakapokuwa nuru ya mataifa, wewe ni mtu mkubwa.
Yes.
Musa anang'ang'ana peke yake, kumbe kwa kung'ang'ana kwake inafaa aende aokoe nchi mzima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu amebarikiwa mahali pale. Sijui kama kuna mtu amebarikiwa kama mimi. Sijui kama Makenga wewe umebarikiwa kama mimi.
Nimebarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakuita kuwa mwenye haki.
Amen.
Nitakushika mkono. Haleluya.
Amen.
Na nitakulinda. Nitafanya uwe agano na nuru ya mataifa.
Amen.
Soma, soma, soma uteremke kidogo, kuna ujumbe nilikuwa nataka tumalizie pale, lakini kuna ujumbe. Ujue nikiwaambia kwamba Bwana anapokulinda uchawi hauwezi fanya kitu hawako na mimi. Soma pale.
Mlango wa 7 mstari wa 7, kuyafunua macho ya vipofu.
Bwana amekuita. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amekuita, amekushika mkono, amekufanya kuwa agano. Haleluya.
Amen.
Na tena amekuweka kuwa nuru ya mataifa. Haleluya.
Amen.
Na tena soma, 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 rudia, rudia.
Kuyafunua macho ya vipofu,
Kuyafunua macho ya vipofu.
kuwatoa gerezani waliofungwa.
Kuanzia leo yeyote ambaye alifungwa, tunaingia kiroho katika jina la Yesu.
Yes.
Popote walikufunga tunaingia kiroho. Kwa sababu Bwana anasema sisi tutafungua watu macho na tutawatoa gerezani.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Ujue kuna magereza ya uchawi. Popote ambapo walikufunga tunaingia kiroho.
Aha.
Kama ni roho za uchawi zilikufunga, tunaingia kiroho.
Yes.
Kwa sababu Biblia inatuambia tunaenda kufungua watu macho na tunaenda kuwatoa gerezani.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Popote walikuweka wakakufunga macho, kuanzia leo ukaone kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 8.
Aha.
Gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Yeyote ambaye ako mahali hapa na aliketi gizani, hajui mambo yake. Haleluya.
Amen.
Unapopanga unasema huu mwezi nitakapopata pesa nitafanya hii, nitafanya hii, kumbe ulikaa gizani. Haleluya. Siku ya leo tumekuja kuondoa pale kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Na ujumbe wa leo nimekuambia kwamba tulipoanza mstari wa 6, Bwana anaenda kukulinda.
Mm-hmm.
Kumaanisha Mungu anapokulinda hakuna uchawi unaweza penya. Haleluya.
Mm-hmm.
Kuanzia leo nataka uende na hii message. Haleluya.
Amen.
Akasema na kuwatoa walioketi gizani. Kuanzia leo tunatembea na wale ambao waliketi gizani kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Ehe. Na utukufu wa Bwana hatapea Ashton, hatapea Makenga, ni utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anaweza kubali kupea wachawi utukufu?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ambaye unafika mahali unaona ya kwamba umefika mwisho na Bwana anakataa, utukufu wake hawezi pea mwingine. Kuanzia leo usiseme tu kumbe wakanga walifanya kazi bure, kwa jina la Yesu.
Amen.
Makenga, sijui kama umepata hiyo kitu.
Napata kwa jina la Yesu.
Amos anasema utukufu wake hata pea mtu mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe hawa ambao walikuendea kwa wakanga walikuwa wanafanya kazi bure.
Aha.
Haleluya. Kwa sababu Bwana anasema utukufu wake hata pea mtu mwingine.
Amen.
Wale ambao walikuwa wanakupeleka kwa ukanga walikuwa wanafanya kazi bure. Haleluya.
Amen.
Hata kubali utukufu uende wakanga.
Amen.
Ehe.
Wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Achia hapo. Wala hata wapa sanamu sifa zake. Hata watupeleke kwa sanamu zao.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni washindi na tunalindwa na Bwana.
Hallelujah.
Nataka tu nipate mtu ambaye atasema mimi nalindwa na Bwana na mimi ni mwenye haki.
Aha. Yes.
Na Bwana amesema nitakuwa agano na nitakuwa nuru ya mataifa.
Amen.
Sijui kama tuko na watu ambao wanataka kuwa nuru ya mataifa. Nimekuambia my brother, my sister, wewe ambao unatutazama, wewe ni nuru. Bwana anaposema utakuwa nuru ya mataifa, haimaanishi kwako tu, haimaanishi kukula na uvae utakuwa wewe ni nuru.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wakilala tu na chenji ya 200 anafikiria amefika.
Amen.
Haujafika bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe ni nuru ya mataifa. Kwa kile kijiji ambacho unatoka, kwa hiyo familia watakutegemea wewe na wanakutegemea wewe.
Amen.
Wewe ni nuru.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo siuangaze kwa jina la Yesu.
Angaza kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo siuangaze kwa jina la Yesu.
Anakuangaza kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo familia ambayo ulitoka ndani, kuanzia leo siuangaze kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuanzia leo uangaze, kwa sababu Bwana anasema wewe ni nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ay, ay, ay. Ni kitabu gani? Wakumbushe ni kitabu gani? La. Wakumbushe ni kitabu gani hapo?
Hallelujah.
Ay, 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 ay.
Isaya mlango wa 42 kuanzia 6 mpaka 8.
Ehe. Ehe. Sita. Sita inasema aje? Soma tu hapo tumalizie.
Mlango wa 6 mstari wa 6 inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Aha. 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 Aha.
Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Aha. Aha. Amen. Mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaombea tu kila mmoja ambaye tumekuwa naye pamoja, Bwana wa amani akaa pamoja na nyinyi. Haleluya.
Amen.
Bwana wa amani akaa pamoja na nyinyi tunapomalizia.
Amen.
Hapa kwetu sisi wote tunasemezana tu. Na nimekuambia sahau Pastor Ashton, usahau Pastor Amos, lakini ushike ujumbe wa leo.
Hallelujah.
Kitabu mtumishi amesoma akirudia rudia uelewe. Hatusemi yetu. Haleluya.
Amen.
Tunasema ujumbe kutoka kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapo achana mahali hapa, wewe enda tu ukajisomee polepole na ujipeleke mahali.
Amen. Yes.
Usahau Pastor Ashton, usahau Pastor Amos. Haleluya.
Amen.
Na ukumbuke basi ambayo tumepeana. Na ujue ya kwamba tulikuwa tunatangaza Mungu. Hatutaki sisi tujulikane, hatutaki hata utujue, lakini tunataka ujue kuna mahali Mungu anahitaji kukupeleka. Hii message ilikuwa imefungwa. Haleluya.
Amen.
Ujue Danieli alikuwa muombezi mzuri. Kuna wakati aliomba, Bwana akaachilia ujumbe na shetani akaenda akazuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuwa unahubiriwa vizuri sana, wanakuhubiria vizuri penye huko, lakini kuna ujumbe wako shetani alifanya nini? Alizuia.
Siku ya leo Mikaeli ndio huyu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amekuja kupigania ujumbe wako ukufikie, na umekufikia, wewe ni mwenye haki.
Hallelujah. Amen.
Mtumishi wa Mungu, ombea watu tumalizie.
Haleluya. Mungu wa amani awabariki sana, awatende mema. Sofia barikiwa sana, Ayuma barikiwa, mbarikiwe sana. Honorable hapo na kuona ubarikiwe.
Hiyo ni nuru.
Aha, hiyo ni nuru katika jina la Yesu.
Hiyo honorable ikuje kwa jina la Yesu.
Aha, hiyo honorable ikuje kwa jina la Yesu. Yaani uanze kuongoza kwa jina la Yesu, maana uko ndani ya haki.
Kwa sababu ni nuru.
Na tumeongelelea nuru, na wewe ni mtu wa kimataifa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Uanze kukubalika kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ninapomalizia siku ya leo, tuko na kesha kanisani.
Amen.
Wale ambao mnakaa karibu na Kariobangi North na unasikia siku ya leo tuko mahali pale na kesha ambaye itaanza saa 3 mpaka asubuhi. Nataka nikukaribishe mahali pale, kutakuwa na kubarikiwa, kuinuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu amani awaongezee miaka, utukufu na umrudie Mungu katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ambaye amekuwa anatutazama jioni ya leo. Bwana, tumeongelelea haki na kutembea katika ujasiri. Jioni ya leo Bwana, wale ambao wamekuwa wanatutazama, wacha Bwana waongoze, wapiganie wanapotembea katika njia ya haki, watembee watembee katika ujasiri katika jina la Yesu, maana unaanza kutendea kila mmoja ambaye ametutazama katika jina la Yesu.
Amen.
Anza kuwabariki, anza kuwainua, anza kuwatendea mahali wanafanyia kazi katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Uinuliwe, upewe sifa, maana wewe ni Mungu.
Baba.
Asante kwa sababu ya kila mmoja.
Asante.
Bwana, unasema palipo wawili watatu wameunganika kwa jina lako, uko katikati yao.
Bwana. Baba. Baba.
Bwana, yeyote ambaye ametazama ujumbe wa siku ya leo, anza kubadilisha Bwana maisha yao katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Baba.
Anza kurejesha Bwana vilivyopotea katika jina la Yesu.
Yes.
Uinuliwe na upewe sifa, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wacha Bwana nuru ikaanze kuangaza, wacha wakatembee katika mwangaza wako katika jina la Yesu. Wacha wakawe watu wa kimataifa katika kazi yao katika jina la Yesu. Uinuliwe Bwana na upewe sifa. Wacha tukaone mabadiliko, wacha tukaone Bwana ukiwaongezea mshahara, wacha tuone Bwana ukilinda kazi yao. Sifa na utukufu zitakurudia. Wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, hakuna mwingine kama wewe. Asante Ebeneza, asante Shaddai, maana tunajua kwamba unatenda kwa utukufu wako.
Yes.
Kwa jina la Yesu naomba na pia kuamini, amen. Mtu atype tu amen, maana Mungu ametenda katika jina la Yesu. Wala ambao wametupata sema tu amen. Wala ambao wanaenda kuinuliwa sema tu amen. Wala ambao wanaenda kimataifa sema tu amen. Wala ambao mnaenda katika kiwango kingine type tu amen katika jina la Yesu, maana tumefika mwisho, na huyo ndio mwisho wa mahubiri, mwisho wa mafunzo. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Shalom, shalom. Tunawapenda na upendo wa Yesu Kristo katika jina la Yesu. Barikiweni sana. Amen. Mama. Eozo nanumbo yako kusimu. Uka. Zende zinange kupata kusimu.